Mamlaka inayoendesha na kusimamia mfumo wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam BRT DART, yani Basi Rapid Transit, kuondoa mfumo wa kulipia kwa kutumia tiketi na kurejesha mfumo wa kadi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka jijini Dar es Salaam, mamlaka ambayo inasimamia na kuendesha shughuli za mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam BRT, yani Basi Rapid Transit, ambayo ni kampuni ya Emirate National Group kutoka Falme za Kiarabu iliyopata zabuni ya kuendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT, yani Basi Rapid Transit jijini Dar es Salaam, itarejesha mfumo wa zamani wa kulipia usafiri kwa kutumia kadi, tofauti na mfumo unaotumika sasa wa tiketi. Pia mkurugenzi wa maendeleo ya usafirishaji wa DART Bwana Fanuel Karugendo amesema kwamba wameipa takriban miezi 6 kampuni hiyo ili kuingiza mabasi mapya na kuanza kabisa itaingiza mabasi yapatayo 177. Aidha, Bwana Fanuel Karugendo amesema kwamba majaribio yalifanywa na wataalamu wetu kwa kushirikiana na wataalamu wa mifumo kutoka Colombia, na baada ya mwendeshaji mpya kuanza kazi, abiria watatumia mfumo wa kadi na sio tiketi tena. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.